Okay, mambo ni mazuri kinoma noma, tunaendelea kusonga mbele. Hii ni idara ya Flavor himself, the Magnetic Voice himself, kama dazani ya burudani, episodi ya 152. Tunasonga mbele. Kijana anaambiwa atoe speech fulani, anataka kuwaonyesha watu kwamba yeye ndio the king of Manila. Anajikubali wakati domo limepinda hilo kama kala ugolo, wakati huo kumbe hana uwezo wowote, yani anaendesha uongozi kwa migongo ya watu. Sasa Beni bwana anaenda kutafuta muuaji wa maisha yake na anaenda kutafuta muuaji wa mke wake kwa mujibu ya yale ambayo tuliweza kuyaona. Sasa anaamua kwenda kumuuza Tangoli na watu wake. Anaenda kutoa taarifa kwa sababu pesa zilitangazwa. Atakayemuona Tangoli basi aje kutoa taarifa na atapewa mihela. Sasa hajui kwamba anaenda kucheza na nyoka. Wewe subiria, unaenda wapi wewe? Unaenda wapi? Ni kwamba hapana mzee, ni kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya nchi yangu. Na ana lake jambo hapa leo. Yuko maeneo haya ana lake jambo. Jamaa akapenyeza huyo mpaka ndani. Anasema ana lake jambo, ana shughuli za kiserikali hapa.
Ito mo ba yung itsura ng mga tao doon?
Watu nje huko wanaendelea kusumbua kweli kweli.
May mga mukhang patay gutom yung mga yun eh.
Anasema ni washenzi, ni watu walio broken, ni washenzi maskini watupu.
Kung nasan si Tanggol,
Alafu hao watakuwa wanafahamu wapi Tangoli alipo. Wale washenzi sana.
Kung may turo sa atin kung
Kwa mfano miongoni mwao akiwa anafahamu Tangoli wapi alipo,
take the chance.
itakuwa ni nafasi kwetu.
lahat to.
Kwa mfano kama mmoja wapo akija,
Eh di yung kapulisan, imbis na maghanap ng kusa, eh di
hawa washenzi waendelea kutusumbua tu. Hili jambo la msingi kabisa.
iingay pa to.
Sasa tunaendelea kuishia pabaya tu.
Lalo magtataguyod.
Vice Mayor akachoka. Yuko anabishana mke wake.
We don't have
Hatuna uchaguzi mwingine zaidi ya kufuata utaratibu.
dapat kausapin ko kailangan
Tuzungumze na watu, tunahitaji kuwatuliza kwanza mmoja baada ya mwingine.
ang mahalaga
Alafu nini cha msingi? Cha msingi ni kufiksi hili jambo
ba sa official statement
kabla ya official statement ya NEC.
habang
Kwa sababu NEC itatoa tamko rasmi sasa kwamba meya ni nani. Wakishatoa tu tamko rasmi meya ni nani, manake sisi tunafungasha vya kwetu hapa. Kwa cha msingi ni kurekebisha, tuonekane sisi ni wema kabla ya NEC hajafanya maamuzi
Ang ating hong butihing mayor ng Honorable Mayor Miguel.
kuhusiana na hili jimbo. Jamani, Meya Migarita yuko hapa, kipenzi chenu, wameitwa waandishi wa habari. Meya ana mazungumzo. Meya mwenyewe amekunja domo hilo kama vile kala ugoro. Hatari mtupu.
Mga kababayan,
Jamani, raia wenzangu,
sa ulo ng mga pugante. At ngayon araw, umaasa ho ako kami ng impormasyon.
leo natumaini kwamba tutapata taarifa zote muhimu kuhusiana na sisi.
Bouts.
Wakati huu jamaa yuko hapa amepenyeza, anasema amekuja kuhusiana na masuala fulani hivi, anashughulika na mashida ya kiserikali ya kiofisi.
Sa loob.
Meya yuko ndani, lakini yuko katika conference, anajaribu kuongea na watu.
Ah, sige, salamat.
Huyu jamaa yuko hapa, ameshasikia meya yuko wapi, kuna ulinzi wa kutosha hapa. Beni anaendelea kukatiza katiza. Hapa ndio conference room ambapo inasemekana meya yupo huko. Taratibu Beni anatafuta hela hapa, anatafuta hela za bule bule, anatafuta pesa za bule bule bila kuzitolea jasho.
Mga kriminal sa ating
Au magaidi washenzi ambao wanaendelea kutishia mji wetu kwa ajili ya ulinzi wa kila mmoja.
lungsod para sa inyo ng isang executive
Mimi najaribu kutoa amri tena, nawaambia watu wanaitwa anti-mob police.
anti nito
Na mimi naamlisha jeshi la polisi kwa ajili ya kuondoa haya masuala yanayoendelea kuwepo na kuondoa ugomvi unaendelea kutokea na kuondoa migogoro inaendelea kutokea katika maisha.
ay ang magpapatenteng marahas gagawin panatili
Tujitahidi ku maintain peace katika mji wetu, yani amani katika mji wetu.
nagbabala,
Na washenzi ambao wanaendelea kuleta machafuko,
magdalawang isip na kayo.
wacha tuje tuwaoneshe.
Ako
Hatutofikiria mara mbili, kwa sababu mimi ni meya, na kama mimi ni meya nimekuja kwa wale wote ambao wanaotaka kuleta usumbufu na uchafu na kuleta matatizo katika mji wetu wa Manila.
lalabas mali at manggulo nila.
Mji wetu tunaupenda, nitawafyekelea mbali. Anatangaza rasmi kwamba ataanzisha kampeni ya kuwafyekelea mbali, na yeye anaahidi kwamba ataweka ulinzi na hataruhusu maandamano yaendelee kuwepo.
Hindi protection lang para pero
Wao kama familia ya Guerrero wamekuwa wakitishiwa maisha na familia yake.
ang buhay ng aking pamilya.
Kung may masamang mangyari,
Kama chochote kikitokea kwangu, chochote kibaya,
walang maayos sa ating lungsod. At eto,
hakuna mtu mbola katika Manila, na nafikiri mimi nikitoka Manila yote itakuwa imefeli.
at ayaw natin mangyari.
Sitaki hilo jambo liweze kutokea, si ndio hivyo? Na nyinyi najua hamtaki.
Maraming mga kababayan.
Sasa basi, nashukuru sana raia wenzangu. Kaondoka. Meya, tuna maswali kidogo. Anajua maswali watampiga hapo. Kweli ulitumia mabavu kufaulu? Unaonekana uliiba kula. Hataki maswali. Meya, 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 meya samani. Meya, meya samani. Meya hataki kuongea na mtu. Nafahamu Tanggol alipo. Msubiria. Meya anasikia wewe, nafahamu Tanggol alipo.
Si Santino!
Na Santino amekufa. Santino amekufa.
Para mahuli si Tanggol!
Babake alikuwa anamtumia kumkamata Tanggol. Santino kafa.
Sandali.
Huyu kasikia, oya.
Teka, sandali!
Sandali.
Subiria kwanza, subiria kwanza. Huyu alivyosikia Santino kafa, alikuwa babake anamtumia kumkamata Tanggol, akaona au jamaa na taarifa, akamwambia kuja, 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 come on. Sasa jamaa anazala, anambia tulia hapo hapo.
Yaman ka.
Ni kwamba ukweli unajua kitu?
Opo, Mayor.
Anasema ndio meya, nafahamu.
Ako ang taong kailangan.
Mimi ndio mtu ambaye unanihitaji kwa sasa. Unanihitaji mno kwa sasa mzee. Beni anataka kulipa kisasi. Pale pale akapewa nafasi Beni kuingia ndani. Miguelito Guerrero anaingia naye mpaka ndani ya ofisi. Aseme ukweli, aseme kile anachokijua kuhusiana na Tanggol.
Mayor.
Sandy Mea.
Huwag mo may kausap ako. Now,
Sasa hivi naomba uondoke.
Of course, sir.
Nataka kuongea na huyu bwana. Sandy ambaye ni sekretari wa eneo hili. Jina lako ni nani?
Po, Mayor.
Naitwa Beni Mea.
well, have a seat.
Wow. Unaweza kukaa Ben ili tuzungumze sasa. Beni ikabidi akae akiwa katika ofisi ya meya mwenda wazimu asiyekuwa na akili.
Alam mo, Ben, nagsasabi
Unajua Ben, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wanafahamu Tanggol alipo.
ko, gusto mo makuha ang ating.
Wote walikuwa wanataka tu attention yangu.
Well,
Sasa basi, je, wewe unafahamu kweli Tanggol alipo?
Mayor,
Kabla ya hilo, kabla ya kuongea meya, nataka tu nikuambie kitu kimoja.
ay, ako sa akin eh.
Unaweza ukaniahidi kwamba mke wangu hataweza kuhusika katika hili jambo? Yaani anaenda kuwachoma watu ambao wako na mke wake kwa sasa.
mag-alala, Ben.
Anaambia usijali Beni, hakuna mtu atakayeweza kumuingiza mke wako ndani ya matatizo.
Ito,
Nitahakikisha kwamba mke wako hataguswa na mtu yeyote.
dadamay yung asawa
Nashukuru meya.
Hawakan ko po ang salita ninyo.
Basi nabeba maneno yako, ayathibitisha kwamba naweza kukuamini sasa, kama kweli unafahamu kitu.
na dapat alam ka.
Nagluluksa ho si Tanggol ngayon
Tanggol amekuwa anazunguka tu kwa sasa.
niya.
Ni baada na sasa ana maumivu baada ya ndugu yake kuwa amekufa Santino.
Nadamay ho sa operasyon.
Alikuwa kuna operation moja, operation Santino kafa.
Eh, si
Yaani Santino vipi kuhusiana na Tanggol?
Cole at
Hali yake anaendeleaje na wapi alipo?
Mayor,
Meya, kabla sijaendelea
ako eh. Ako muna yung
unipatie advance ya malipo kidogo. Sikumbuka uliahidi kwamba mtu anayejua Tanggol alipo. Oh, sure, hakuna shida. Kwa hiyo Beni akataka advance ya malipo. Akaambiwa advance tu.
help me.
Basi umenisaidia mimi Ben, na sasa na mimi nakusaidia wewe.
And now,
Kamata kidogo, kibunda kiko safi safi. Kabla hajakivuta tu akaambiwa, nakwambia utapata pesa nyingi sana
bulsa dyan, huli natin ang group ni Tanggol.
kama tukimkamata Tanggol na grupu lake.
Sabi
Niambie sasa, wewe una connect vipi na Tanggol? Una uhusiano gani na Tanggol?
siya.
Je, unajua wapi alipo? Sema haraka uniambie uhusiano wako, kila kitu, kabla hujachukua pesa zangu, pesa zikaachiwa. Inabidi afunguke kila kitu. Wakati Miguelito anamsoma huyu mtu. Hawa hawana hili wala lile.
Ano gagawin natin ngayon?
Aya, Tanggol tunafanya nini kwa sasa?
Pupunta tayo.
Tanggol anasema tunahakikisha kwamba
Papatayin ko si Rigor.
naenda kumuua Ligoli sasa. Mimi hapana, hapana, hapana. Sikiliza, hatuwezi kwenda kugombana na polisi wote. Ligoli tayari atakuwa amejiandaa kwa ajili yetu. Nasema sijali. Sijali hata kama amekuwa amejiandaa kwa ajili yetu. Hata kama amejiandaa na mapolisi 200. Tenda kuchinja wote. Sasa hiyo ni maamuzi ya hasira tunayasema. Wakati Beni huko anamchoma Tanggol. Wakati Tanggol anakuambia mimi sijali. Sijali. Nachinja wote. Bonge la movie la hapa mzee baba. Yes, naendelea kukupa taarifa tu, mambo yanaendelea kuwa ni mazuri. Kuna mtu anataka kumuua Pongai kule gerezani. Wakati balaa linaendelea kuwa zito.
Waandamanaji wanaendelea kuongezeka, hawataki familia ya Guerrero. Sasa mtutu ni mkononi, watu wanakula lungu. Kwa nini wanaandamana? Piga rungu za kutosha. Watu wote watakaosimama kwa ajili ya kwenda kinyume na sisi ni mwendo wa action tu.
Tanggol dyan.
Usiruhusu Tanggol akaondoka. Wakati pale pale, mke wangu yuko ndani. Funga mdomo pumbavu. Jamaa anajaribu kuambia mke wangu msimpige risasi, yuko ndani. Haya pumbavu, washa moto. Wewe wote mlale chini. Mama amemaliza kutenga msosi, mume wake kaleta msiba. Deni jina kala chuma. Naye alileta taarifa naye akapigwa risasi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio kayataka. Na sasa yanamgharimu. Brudoga anakula risasi moja nzito. Je, atakuwa salama? Chaji! Tanggol anaondoka sasa. Itawezekana kumkamata? Salia na mimi katika episode inayofuata. Tunaendelea kurindima nayo. Inaitwa The Defender. Hii ni season ya 3. Tuko na mkali anaitwa Bankari. Bankari ni habari ya mjini. Tunaendelea kurindima kuleta movie kali zilizosimama.